Zetu au sherehe zetu bila kila mtu kutoa nafsi yake angalau maombi mawili matatu kwa dakika moja. Karibuni wajumbe, dakika moja. Mwenyezi Mungu akaiweke mahali pema peponi roho yake. Amina.
Uchungu wa mwana anaujua baba na mama. Ukisema simu tu afu haina vocha inakuwaje? Haiwezekani. Na Mungu ametuumba wawili wawili, kila kitu kuna kulia na kushoto, kuna mbele na nyuma, kuna mke. Wewe vaa viatu kushoto tupu uone, vaa kushoto tupu afu tembea, wanasema hili jokeli la wapi? Hapo vipi? Mmenielewa?
Kwa majina naitwa Mfaume Zahoro Magomba, ni katibu elimu malezi na mazingira wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Sikonge. Kwanza kabisa nitoe shukrani nyingi sana kwa wananchi wote wa kata ya Kitunda kwa kupokea kilele hiki cha maadhimisho ya Umoja wa Wazazi wilaya ya Sikonge yafanyike hapa kata ya Kitunda, lakini kitongoji cha Misheni. Mimi nimefarijika sana kwa sababu ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya, tuliamua kwamba maadhimisho yafanyike Kitunda na nashukuru mmeniunga mkono. Tujipigie makofi. Nimefarijika kwa sababu na mimi mnanifahamu vizuri, si ndio? Ni mwana Kitunda. Kwa hiyo tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake. Tuendelee na umoja huo, lakini tuendelee na mshikamano huo. Lakini niwakumbushe moja tu, kwa sababu mkutano huu ni wa mgeni rasmi. Sisi Umoja wa Wazazi, kwa sababu jukumu letu kubwa ni kusimamia elimu, malezi na mazingira na utamaduni, tuendelee kusimamia hilo na tuendelee kuhamasishana sisi wazazi wote kwa umoja wetu, tupeleke watoto shule wasome mpaka wamalize, tuache kuwapeleka katika kuchunga, lakini wale wasichana tusiwaozeshe kwa muda ambao bado hawajafikia umri. Lakini vile vile tusimamie malezi ya vijana wetu, malezi ya watoto wetu, lakini na sisi wote tuendelee kuwa na malezi bora. Vile vile tusimamie tamaduni zetu, utamaduni wetu tuimarishe, maana tunaona maadili yanapotea. Madawa ya kulevya tuyapige vita, lakini pombe zisizokuwa na kiasi tuzipige vita, ili tuendelee kuwa na taifa bora, lakini tuendelee kuwa na nidhamu na tuweze kutumikia nchi yetu, tuweze kuwa na maendeleo bora.
Kuna miradi mingi imekuja kata ya Kitunda, tukishirikiana mimi diwani wa Kitunda na viti maalum, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sikonge, lakini Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Nyinyi wenyewe mashahidi, miradi mingi imekuja, lakini hapa tulipo kuna gari ambalo limekuja kituo cha afya, ambulance mpya hiyo hapo. Haya yote ni matunda ya Chama cha Mapinduzi, lakini tukishirikiana sana na kaka yangu Joseph Kakunda. CCM oye! Wageni kutoka sehemu mbalimbali, karibu sana Kitunda. Hii ni nchi ya asali na maziwa na dhahabu ziko za kutosha.
Jamani, watoto tuwapeleke shule. Mama anapoteza hela nyingi sana kwenye wizara ya elimu, na mama kaangalia macho kwenye elimu. Kwa kweli, kama wanafunzi waliofaulu ambao hawajaenda mashuleni, katibu tarafa, naomba washughulikie, washughulikie kabisa. Hapa hatutaki utani wala hatulembi mwandiko, tunahitaji watoto wasome, taifa liwe la wasomi. Hamwezi mkawa taifa ambalo halina wasomi, tutaburutwa kama tembo. Tupo wananchi na wenye nchi. Haya, CCM oye!
Mheshimiwa Mwenyekiti wa jumuiya yetu ya wazazi wilaya ya Sikonge na timu yote ya jumuiya ya wazazi wilaya ya Sikonge, kata ya Kitunda na kata zingine zote kwa ngazi zote mpaka kwenye matawi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Kitunda, wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa ya wilaya, ndugu zangu viongozi wote, waheshimiwa madiwani wote mlioko hapa, viongozi wa serikali za vijiji, Vitongoji, mabalozi, mimi kama Joseph Kakunda, tangu nimefika hapa nimeshangazwa na mapokezi makubwa ambayo mmeyafanya. Nimeshangazwa na maandalizi makubwa ambayo mmeyafanya kata ya Kitunda. Hongereni sana Kitunda. Kwa hakika wamesimama wenzangu wakasema hawakukosea kuteua sherehe hizi zifanyike Kitunda. Na mimi narudia, ndugu viongozi wa jumuiya ya wazazi, mkiongozwa na mwenyekiti wa wazazi wa wilaya, hamkukosea kuleta sherehe hizi Kitunda. Angalieni mwitikio wa watu. Kuna baadhi ya maeneo unaweza ukapeleka jambo zuri tu, lakini watu hawaji. Shughuli ni watu, na watu ndo nyinyi. Na mimi nasema ukweli kabisa, nimehudhuria sherehe za jumuiya nyingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sherehe hizi za wazazi Kitunda zimetia fora, ni namba moja kiwilaya. Na kwa sababu mmechukua namba moja kiwilaya, lipo tukio kubwa ambalo litaamuliwa na kamati ya siasa wilaya kuletwa Kitunda tena, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mnaonyesha mna ushirikiano mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina salamu za kutoka kwa mwenyekiti wetu wa chama. Sisi huwa tunaongea na mwenyekiti wa chama karibu kila mwezi. Kama hajaja yeye, basi atatuma mtu aje kuongea na sisi wabunge pale Dodoma. Tulipokutana naye mara ya mwisho, amesema hivi kwamba kila ngazi ishughulikie ngazi yake. Ngazi ya shina ishughulikie ngazi yake ya shina. Ngazi ya kitongoji ishughulikie ngazi yake. Ngazi ya kijiji ishughulikie ngazi yake. Nadhani watu wa matawi hapo wanafahamu. Ngazi ya kitongoji na kijiji inaanzia kwenye tawi inaenda kwenye kata. Uongo kweli? Kwa kila ngazi ishughulikie ngazi yake. Ngazi ya kata ishughulikiwe na wilaya na mkoa. Ngazi ya wilaya ndio kazi ambayo inafanyika sasa hivi. Inafanyika tathmini kubwa kwa ajili ya uchaguzi ujao wa serikali za mitaa na uchaguzi wa serikali kuu. Kwa hiyo licha kwamba anawasalimia, lakini ametoa wito kila ngazi ishughulike na ngazi yake kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushindi wa Chama cha Mapinduzi mwaka huu 2024 vitongoji na vijiji, na mwakani uchaguzi mkuu wa mwakani 2025. Na mimi nataka niwaambie ukweli kabisa kutoka moyoni mwangu, hakuna haja kama mtu anafanya kazi yako vizuri na watu wanaijua, huna haja ya kuweka miba ili watu wengine wasipite kwenye njia hiyo. Si ndio hivyo jamani? Tufanye kazi ya wananchi. Kazi ambazo zimefanyika katika jimbo la Sikonge, katika wilaya ya Sikonge, katika kata ya Kitunda ni nyingi, lakini hazitoshi kwa sababu binadamu kila siku tunazaliana, si ndio hivyo jamani? Changamoto ingekuwa zinaisha kama hatuzaliani. Lakini ukijenga shule kwenye kijiji chenye wanafunzi 200, watakapokuwa 1000, je, utahitaji shule nyingine au utahitaji? Kwa hiyo kujenga shule moja kwenye kijiji inawezekana ikawa haitoshi, kwa changamoto haziwezi kuisha. Tumefanya mengi kwenye huduma za jamii, kwa mfano tumefanya mengi kwenye elimu. Kila mtu hapa anajua, anaweza akaona madarasa, akaona mabweni, akaona nyumba za walimu, akaona vyoo, akaona, tumefanya mengi. Lakini kwa sababu binadamu tunaendelea kuzaliana, inawezekana baada ya miaka 5 changamoto ikarudi pale pale ya uhitaji wa shule. Uongo kweli ndugu zangu? Ndio maana Chama cha Mapinduzi kinasema kweli kwamba tutaendelea kushughulikia changamoto zinazojitokeza kwa wananchi kadri ambavyo tunapata uwezo wa kushughulikia hizo changamoto. Lakini kazi imefanyika kubwa kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya. Ninafahamu bado kuna changamoto pale kwenye kituo cha afya, Lakini vivyo tuna uhitaji mkubwa wa zahanati, najua hizo tunaendelea kuzifuatilia. Lakini vile vile kuna kazi ambayo inaendelea kufanyika kwenye sekta ya maji. Hapa nilikuwa naulizwa na wananchi wa Kitunda, mbona umeme umekuja haraka haraka, kwa nini maji yanachelewa? Na jibu ni moja tu, umeme ulikuwa na bajeti toshelevu. Wakati nilipofuatilia kule REA, wakatumwa wahandisi wa umeme kuja kuangalia Kitunda Kiloli, kwa nini wanatumia umeme wa kampuni binafsi. Na hii nayo nawatangazia hapa ndugu zangu, ni kwamba kilichotokea kipindi kile mpaka mkaletewa umeme wa kampuni binafsi ni kwa sababu tathmini iliyofanyika mwaka 2013 ilidanganya kidogo kitaalamu. Wakasemaje, kuleta umeme kutoka Sikonge mpaka Kitunda gharama yake ni shilingi bilioni 79. Wakasahau kwamba kumbe umeme unaweza kuchukulia Rungwa kuleta Kitunda. Kwa hiyo taarifa iliyokwenda kule juu ni ya umeme kutoka Sikonge pale makao makuu ya wilaya kuja Kitunda kilomita 200, nguzo zitandikwe zipite kwenye misitu. Nilipoingia mimi madarakani nilipekenyua sababu ni nini, wakanipa taarifa hiyo. Nilipoisoma nikamwita Subira Mgalu, naibu waziri wa nishati wakati ule, akaja hapa Kitunda. Jamani, wale ambao ni wakubwa kidogo, si mnakumbuka? Alipokuja Kitunda nikamwambia wakati wa kurudi usirudie Sikonge, rudia Rungwa ili uhesabu kilomita kutoka Kitunda mpaka Rungwa ni kilomita ngapi. Alipofika Rungwa akanipigia simu, nimehesabu mheshimiwa, kutoka pale Lukula mpaka Rungwa kilomita 42. Sasa kilomita 42 kutoka umeme Rungwa mpaka Kitunda, je, gharama ni kiasi gani? Wataalamu wakaja hapa kina Maganga wakampelekea taarifa Mheshimiwa Waziri Kalemani kwamba gharama hapa bana shilingi bilioni 2.6. Kwa shilingi bilioni 2.6 zote zikapangwa na zikaja zote kwenye REA. Ndio maana umeme wa REA umekwenda kwa haraka kuliko maji. Maana maji tulikuwa tunahitaji ili mradi ukamilike wananchi wanywe maji karibu bilioni 6. Sasa zile zinatoka kidogo kidogo. Hata mwaka huu tuna bilioni 1. Wameanza kuchimba mitaro au vipi jamani? Imeanza kuchimba mitaro haijaanza? Ehe. Kwa hiyo swala la maji nalo linaendelea kufanywa kazi. Ninaamini ndani ya mwaka mmoja miwili mambo yatakuwa bambam na shida ya maji itakuwa ni historia. Ndugu zangu wana Kitunda, kazi za rais alizofanya ni nyingi. Naweza kachukua muda mrefu sana kuzielezea. Na hapo nimeelezea huduma za jamii tu, lakini nikizungumza kwenye miundombinu, nikianza na barabara. Hii barabara ilikuwa inapitika muda wote wa mwaka. Tatizo kubwa la mwaka huu imekuwa ni mvua ambazo zimeathiri nchi nzima. Bora sisi angalau nyumba zijazama kwenye maji. Kule Rufiji nyumba zimezama kwenye maji. Kuna hospitali zimezama kwenye maji, watu hawawezi kwenda kutibiwa. Angalau sisi kidogo nilikuwa na bomboa juzi bungeni, nawaambia hii barabara ya kutoka Ipole hadi Rungwa na kutoka Rungwa hadi Makongorosi ni lazima serikali ijenge kwa kiwango cha lami. Na nikatoa mfano, kuna maeneo manne yalikatika hapa katikati hapa, mawasiliano kati ya Mbeya na Tabora yakaathirika. Ikawa mtu kutoka Mbeya kuja Tabora analipa shilingi 70,000 badala ya shilingi 40,000. Kwa sababu gani? Analazimika kupita Katavi. Na hii kupita Katavi ni kwa sababu ya mimi nilifanya kazi na Mheshimiwa Kamwelwe tukatengeneza hiyo njia. Isingekuwepo hiyo njia tungepata matatizo makubwa sana ya mawasiliano.
Tumewaishtukia jamani.
Na nikasema juzi, miongoni mwa hasara za kitaifa ambayo tumepata kwa kutokujengwa barabara hii kwa lami ni kiwanda cha nguo cha Mbeya kufungwa kwa sababu ya kukosa pamba. Kama barabara hii ingekuwa ni ya lami, pamba ingeweza kupita hapa ikaenda Mbeya na kiwanda kile kingekuwa inafanya kazi. Kwa hiyo serikali imesikia kilio hicho na inaanza sasa kuweka kwenye bajeti hii itakayosomwa kesho kutwa na waziri wa ujenzi fedha ambazo zitaanza kujenga hii barabara kwa kiwango cha lami.
Upande wa barabara vijijini kwetu. Lakini Kitunda hapa mto Mkombizi miaka yote ilikuwa ni shida. Mheshimiwa Diwani, mwaka huu imekuwa shida. Mto Mkombizi miaka yote watu,
Kakunda ashukuriwe. Kakunda ashukuriwe. Kakunda ashukuriwe. Ame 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 ame.
asante sana CCM oyee. Watu walikuwa wanashindwa kwenda kwenye kituo cha afya kwa sababu ya mto Mkombizi. Lakini leo tatizo limeshughulikiwa na matatizo mengine yataendelea kushughulikiwa hivyo hivyo. Na hiyo hela iliyoingia pale kwenye ile daraja na hiyo barabara kutoka hapa Misheni kwenda kuzunguka mpaka Mwenge, kwenda kuzunguka mpaka Lukula na kutokezea Kapumpa ni fedha za mfuko wa jimbo. Kila mwaka serikali huwa inaweka kwenye mfuko wa jimbo ambao uko chini ya mbunge shilingi milioni 500. Na mimi na mhandisi tunaamua kwamba hizo hela ziende wapi. Mwaka jana tuliamua hizo hela zitatue tatizo hilo la madaraja na barabara hizi ndogo ndogo, na kwa Kitunda naamini sasa matatizo yataendea sehemu nyingine zaidi, ingawa matatizo hatuwezi kuyamaliza kwa sababu wananchi wanatakiwa kufika mpaka kule Swaswa, Uswaga. Wanahitaji kufika Uswaga, kuna shule ya msingi. Wananchi wanahitaji kufika huku nini huku Ipwaga. Idimbwa. Unaona, wananchi wanahitaji kufika kona nne. Wananchi wanahitaji kufika Sipa. Kuna watu kule wanafanya biashara na Kitunda, uongo kweli? Kwa hiyo matatizo au changamoto bado zipo, zinaendelea kushughulikiwa hatua kwa hatua na mpaka zitakwisha.
Waambie, waambie.
Na mimi nazungumza hapa kama mbunge wa Sikonge, nawaambieni haya matatizo tunaendelea kuyashughulikia kwa sababu tunayafahamu. Umeme, swala la umeme, jana nilikuwa na timu ya umeme ya mkoa wa Tabora REA, nikawachorea ramani sera ya CCM na sera ya serikali, umeme ufike kwenye kijiji. Sasa hapa wakasema tunaweka mkazo kwenye mgodi umeme ufike, lakini unafikishaje umeme kwenye mgodi unavuka kitongoji cha Misheni?
Baba napa ipo, huna baya, tuma walitukia
Kwa hiyo tumekubaliana na wale ndugu zetu wa REA,
Kwa Kakunda na madiwani wa kata, kazi iendelee. Na hapa ipo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
CCM oye! Vijana oye!
Watoto wa Samia, vijana wa Kakunda, smart smart down up Obama, kazi iendelee.
Asante sana. Kwa hiyo tumekubaliana wale mabwana wataweka kipaumbele kuleta transformer kwa ajili ya kitongoji cha Misheni, na niliwaambia kitongoji cha Misheni ndio kitongoji mama cha kata nzima ya Kitunda. Mimi niwaambie tena, naweza nikazungumza hapa historia kwa sababu naifahamu. Usiwe na mbunge ambaye hata historia haijui.
Waambie baba. Sema baba, usiogope.
Walipokuja wamishonari hapa mwaka 1901 hapo Kitunda, walikwenda kuomba ardhi hiyo kwa mtemi. Mtemi wa hapa ni Mtemi Lioba, lakini hasa alikuwa amepinduliwa pindua kidogo na yule nyungu ya mawe. Kwa hiyo walikwenda kwa nyungu ya mawe, akasema sawa. Nyungu ya mawe wakati alikuwa ameshakufa, kwa hiyo alikuwa ni mtoto wake anaitwa Mgarula, ndo akawapa eneo hili, ndo wakajenga kanisa la miti, wakajenga hapa 1901. Kitongoji cha Misheni ndo kilianza watu kukaa hapa. Kwa hiyo kitongoji cha Misheni ndo kitongoji mama katika kata ya Kitunda. Wakulima na wafugaji, kuna hatua kubwa tatu ambazo zinaenda kufanyika. Ya kwanza kabisa, nimeshakubaliwa ombi langu nililopewa kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan la vijiji vyote katika wilaya hii ya Sikonge kupimwa na Wizara ya Ardhi, kuwa na mipango ya matumizi bora ya ardhi, vijiji vyote 71.
Waambie.
Hilo ombi sio kwamba limepewa kwenye vijiji vingine vya majimbo mengine, ni Jimbo la Sikonge, hasa katika mkoa wa Tabora, jimbo la Sikonge vijiji vyote 71 unaenda kupima. Kwa hiyo tujitayarishe, vikishapimwa vijiji watu watapewa mpaka hati za kumiliki maeneo. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kimaendeleo, ni muhimu sana niwaambie, la kiuchumi. Jitayarisheni kutoa ushirikiano wale mabwana watakapokuja. Jambo la pili kubwa ambalo linakuja ni tumekuwa na ruzuku ya mbolea. Mwaka ujao kwa ahadi ambayo tumepewa na serikali kutakuwa na ruzuku ya mbolea kwenye zao la tumbaku. Hiyo ni kitu ambacho ni kizuri. Jitayarisheni. Wale ambao watapenda kulima tumbaku mwakani watapata ruzuku ya mbolea ya tumbaku. Mwaka jana majadiliano hayakukamilika kwa sababu wenzetu Ulaya walichelewa kuleta majibu. Kwa hiyo mwaka huu mambo inaelekea yatakuwa bam bam, tutapata ruzuku. Sasa juzi hata kuna mmoja alikuwa ananiuliza hapa, tumekusikia ukiuliza kuhusu bei ya mbegu, je, nao itawezekana ruzuku? Kwa wale ambao waliangalia bunge siku nauliza swali, watakumbuka majibu ya mwishoni pale ya waziri. Alisema, Mheshimiwa Kakunda, pendekezo lako hili la ruzuku kwenye mbegu nalo tunalichukua ili tukalifanyie kazi. Sasa kama atalifanyia kazi mbegu ikapungua kwa nchi nzima, na mimi nitakuwa nimesaidia nchi nzima, mbegu ikapungua labda kutoka shilingi 20,000 kale ka mfuko mpaka shilingi 10,000, watu si watakuwa na uwezo mkubwa wa kulima jamani? Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo linafanywa kazi na mwaka huu inawezekana likaja. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna jambo la mwisho kwenye uchumi nataka nizungumze. Wapo jamaa zetu hapo kwenye mgodi hapo wamegundua machimbo mengine sehemu mbili. Wamegundua machimbo kule Kululu, wamegundua machimbo na kule Kirumbi. Hawajapata kibali mpaka leo. Walisafiri mpaka Geita kwenda kuonana na waziri wa madini alipokuwa kule, na waziri wa madini akawaahidi kukutana na waziri wa maliasili ili kibali kiweze kutoka. Sasa nataka niwaambie, nitangaze hapa Kitunda. Unajua Kitunda ni mgodi na mgodi ni Kitunda. Uongo kweli?
Kweli.
Mgodi unachangia uchumi wa Kitunda. Uongo kweli? Sasa mkipata mgodi wa pili,
Sema baba, sema baba, vijana ndio jeuri ya chama.
mkipata mgodi wa pili, si mambo yatakuwa mazuri zaidi?
Ndio.
Waziri wa Maliasili ameniahidi kwamba Mheshimiwa Rais ameshapata taarifa ile, inafanywa kazi na ofisi ya Rais. Kwa hiyo na yeye anasubiri go on kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Maana Rais alipompelekea mwanzoni alisema nataka mniambie manufaa ambayo nchi itapata kutokana na huo mgodi ni nini? Ndio akampelekea hiyo taarifa nzito kabisa na ameshaipata. Ninaamini hivi karibuni kibali kitatoka ili mgodi ule nao uanze kazi. Na nawahakikisheni tu kabisa kwa taarifa ambayo tunatoka pale Kululu, pale Kululu kuna dhahabu nyingi sana. Masikitiko yangu tu ni kwamba mgodi ule ukishafunguliwa, ambao tutawaona wako kule ni watu kutoka Geita, kutoka Musoma, kutoka Chunya, wa hapa hapa. Mnakuwa mwingiingi kule. Hebu jitokezeni mwingie kule mpate fedha. Tunataka mafupa, magorofa yajengwe hapa Kitunda. Si watu wakija kutoka Geita, kutoka wapi, akichimba pale wanachukua fedha wanapeleka kwenda kujenga Katoro, wanajenga maeneo mengine. Uongo kweli?
Kweli.
Mimi nataka vijana hapa Kitunda, ingia ndani mle, hata wakikuita mdudu sawa tu, lakini wewe umeingia mle kwa ajili ya kutafuta nini? Mali. Uongo kweli jamani?
Kweli.
Kwa hilo nilisema niliseme hii mbele ya mwenyekiti wa wazazi na timu yote ya wazazi ili waelewe, kwa sababu pamoja na majukumu mengine wazazi pia wana majukumu ya uchumi.